So baby please, rudi nyumbani, peke yangu mimi naona unaweza. Tell me why umeniacha peke yangu.
Jiandae Mheshimiwa Susan Lyimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hizi mbili. Kwanza nianze kuwapongeza mawaziri wote, Mheshimiwa Jafo pamoja na Mheshimiwa Mkuchika, manaibu Kakunda na Kandege, lakini makatibu wakuu wote katika wizara hizi. Lakini zaidi nimpongeze sana Mheshimiwa Jafo na manaibu wake kwa kazi kubwa ambayo tumeiona. Mmekuwa mkitembelea halmashauri zetu na maeneo yetu yote kuhakikisha kwamba shughuli za maendeleo zinamfikia mnyonge kama rais wetu ambavyo amekusudia. Na kupongeza sana Mheshimiwa Jafo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba na mimi pia niungane na wale wote wapenda maendeleo waliompongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Na ninataka niseme kwamba ninaomba apelekewe salamu, kwamba salamu hizi akubali yeye kuwa mti ule, mti uzao matunda yaliyo bora na yaliyo masafi na yaliyo mazuri, kwa sababu mti wa namna hiyo ni lazima upigwe mawe, ni lazima upigwe vijiti, ni lazima unenewe maneno yote. Kwa hiyo ninaomba akubali kwamba yeye ni mti uzao matunda yaliyo mema, na ndiyo maana kila wale wasiopenda mema wanamrushia mawe. Lakini ninaomba pia apelekewe salamu kwamba sisi wananchi wa mkoa Singida tuko pamoja na yeye, tunamuunga mkono kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameendelea kuifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ninavyoongea kwenye upande wa miundombinu, barabara za mkoa wa Singida nyingi zinapitika hata kama ni za vumbi, kwa sababu wale kina mama walioko pembezoni hata wanapotaka kupata huduma za afya kuna bajaji, kuna bodaboda, kuna noa. Wakifika hospitali wanakuta nidhamu ya watumishi iko safi, madawa yako mengi, rais ameongeza bajeti kubwa, vitendea kazi vipo, wafanyakazi wanafanya kazi nzuri ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono aendelee, tuko pamoja naye. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu ambacho ninasikitika sana, mpelekeeni salamu Mheshimiwa Rais, mwambieni atusaidie tupate upinzani utakaosaidia kujenga taifa hili, upinzani unaojitambua, upinzani ulio bora. Msajili wa vyama awapeleke wapinzani kwenye nchi zenye upinzani wenye mfano ambao mataifa yao yameweza kusimama imara, kwa sababu hapa Tanzania bado hatujawa na upinzani ulio imara, upinzani utakaosaidia taifa hili ili tuwasaidie wanyonge na kulijenga taifa letu. Mpelekeeni salamu, bado hatuna wapinzani. Ninataka kusema mwambieni Rais kwamba yale yote anayoyafanya wako watu watakuja kuyakumbuka kama ambavyo wanamkumbuka Jakaya sasa hivi.
Taarifa.
Asonge mbele, aendelee kuwa mti uzao matunda mema, watakuja kumkumbuka.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa, sipokei taarifa za muda wetu umekwisha na wachangiaji wengine wawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na shukurani hizo ambazo ninampa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Jafo, tunakushukuru sana kwa sababu katika mkoa wetu wa Singida umetuletea hospitali mbili, ya Mkalama pamoja na Ilongero. Ninaomba hospitali hizo zikajengwe mahali ambapo wewe umezipanga, Lakini ninaomba sana hospitali ya Ilongero itakapoenda kujengwa, pale ndipo maeneo ya makao makuu ya halmashauri ile. Hivyo ninaomba mkurugenzi ahamie haraka eneo lile ambalo mwaka 2006 ndio tulipitisha kwamba itakuwa ni makao makuu. Ninakuamini na naomba utembelee eneo lile. Lakini Mheshimiwa Jafo, nilikuwa ninaomba sana nizungumzie swala la afya. Ninaomba kuuliza, Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana kwa ajili ya madawa, zile delivery set zile za wanawake kwa kits kwa ajili ya kujifungua, vile vitu ni vya bure, kwa nini mnauza? Au ni ule mfuko ndio mnataka kuuza? Toa ule mfuko, acheni vifaa, wekeni leba, wanawake wapate vifaa bure, msiuze ile kits au seti kwa ajili ya wanawake. Kumbukeni pia kujenga mama ngojea kwa ajili ya kuokoa kina mama wenye matatizo ya uzazi ili waje wasubirie pale. Hilo nilikuwa ninaomba sana. Lakini la mwisho ninaomba sana, hebu tuangalie kata ya Mwanga kule Mkalama, hata nguzo moja ya umeme haijawahi kupelekwa, kwa sababu tunataka kujenga uchumi wa viwanda, na kule ndiko kwenye kilimo cha vitunguu, kilimo cha alizeti, kilimo cha mahindi. Tunaomba mpeleke nguzo za umeme, hatimaye mweke umeme kule. Lakini ninamalizia kwa ajili ya mikopo ile ya fedha za wanawake. Ninaomba sana.
Asante. Mheshimiwa, namwita sasa Mheshimiwa Lusinde, ajiandae Mheshimiwa Susan Lyimo.
So baby please, rudi nyumbani, peke yangu mimi naona unaweza. Tell me why umeniacha peke yangu.